Makofi mazuri pia. Na wewe jipigie makofi mema tena zaidi. Na akubariki sana kwa kuja ushirika. Amen.
Amen.
Kupatikana na kuja inagharimu mkono wa Bwana. Kupatikana ushirika na kuja inagharimu mkono wa Bwana. Na ndiposa tushikilie nchi na maombi, tushikilie boma, tushikilie boma zinashikilia kwa na maombi. Na ni lazima hata nchi yetu ishikiliwe, na huo muda wote lazima watu wa Mungu wang'ang'ane kuupata. Haleluya.
Amen.
Ni na kunapokuwa hivyo kunakuwa kuzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nataka tuongee mambo kadhaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa tukiwa Wakristiano tuzidi kujielewa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuzidi kujijua kama Wakristiano na watu wa Mungu wapendao. Hii mambo ya Mungu inakaa shule, inakaaga shule tu. Hii mambo ya Mungu ni kama shule. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafunzwa ukiendelea na mbele na safari na ukiendelea katika anga fulani. Venye tu mtu anaingiaga nursery, kitabu tulikuwa tunaingia nursery. Sasa hii nasikia kuna playground, kuna baby class, ni playground iko eh?
Pray.
Playgroup, Hiyo ingine ni kutoka hapo playgroup PP1 tukienda hivyo. Haleluya. Sijui ama unajuaga kitu moja. Venye nasikiaga shule ikienda. Nini? Na ndio mnaombaga hiyo ombi, our Father. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy your kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ingine inafanyagwa duniani ni mambo ya kuonyesha venye mpangilio wa kazi ya Mungu unaendaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na katika hii kanisa ama katika ulimwengu wa Mungu, ukiokoka unaingiaga hali ya kunyonya, hali ya katoto kadogo sana ka Mungu, na unaanza kunyonya masiwa ya rohoni. Bwana asifiwe. Unakanyagishwa hivyo hivyo hivyo, na unapozidi kukanyagishwa na ukanyage hata wewe, na uzidi kukobaleti na mwenye ukanyagisha akiwa anaongozwa na Mungu, unajikuta katika anga zingine. Haleluya. Hakuna tofauti na kuaga. Mtu anapookoka anajikutaga tu hiyo malevel. Unajikuta primary hizo ma grade whatever, unajikuta senior secondary ndivyo huko siku hizi. Unajikuta huko ukienda na ukienda, iwapo utakoperate. Haleluya. Ni sababu pia venye ulikuwa unaona tukiwa shule, kuna wengine hapa mnajua tukiwa shule, mlikuwa mnaingia class 1, na mnapoingia class 1 mazoa pale primary ilikuwa ni gumu sana watu wote kumaliza class 8. Ilikuwa ni gumu, ilikuwa wakati mwingine hata kama kuna watangangana tu na watangangana, lakini unakuta kwa darasa imefika mahali sababu za kifamilia, ya familia ya mtoto fulani, mtoto mwenyewe imefika mahali ameona ni vyema kwenda ruti zingine. Bwana asifiwe. Ameondokea masomo. Hata kanisa huwa iko hivyo. Kuna watu inafikaga mahali wanaondokea masomo ya Mungu, wanaondokea habari njema. Bwana asifiwe. Na hivyo ni unaendaga ukikanyagishwa, na the moment unapanda ndio kunakuwa kugumu. Na ndio Mwingereza akasema the higher you go the cooler you should become. Kula ni kusema unapozidi kupanda nyenyekea na nyenyekea na nyenyekea ndio uweze kustahimili mambo yote. Haleluya. Na ni vizuri kuuliza your neighbor, unahisi kama uko grade gani ama bado unanyonya katika ulimwengu wa roho? Unahisi kama uko pande gani wewe kulingana na mahali umefika? Haleluya. Unajua mtu wako kama ile grade iko watoto wangu kama Samueli, ukosagi kujua watu wa hiyo grade 1 na grade 2 kanisani na bebe na prege. Ukosagi kujua sababu unaulizaga, si unaonaga watoto wao walika hiyo ukiwaita waende shule hawataki sana. Hawataki sana. Hata shule unakumbuka kitabu tulikuwa tunajigojesa sisi wenyewe. Na tunakojolea uniform ama vinyasa. Ndio uone ya kuambia your mom, mimi siendi sababu kinyasa ni wet. Na unaamuka asubuhi wakati mwingine unaivua haijakauka, kwa hivyo huendi shule. Mwingine anasema naumwa na kichwa. Mama naumwa na kichwa. Na anapelekwa hosi na unashindwa huyu mtu naye. Na ni mwalimu pengine tu wa subject fulani anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo anaogopa. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia mtu wa hii kanisa anasema sikuweza kuja church Sunday ni sababu ya ile mambo nilikuwa napitia. Huyo mtu ako grade? Ni sababu ya mambo napitia. Kwa hivyo ako si ako play group ama pale grade 1. Huyo mtu anaweza aminiwa gari? Anaweza aminiwa saba? Ataaminiwa nini kikubwa?
Yenye napitia. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea hivyo sababu ndivyo kuko. Nimekojolea, huyu amekojoa kitanda, amekojolea uniform, ako hivi, anaogopa mwalimu asichapwe, hajamaliza homework, mambo kama yote. Ndio sababu anaogopa kuenda shule. Na wengine wanajificha hata kichakani. Hawataki kuenda. Kuna jifichwa na watu hawataki shule sababu wanasikia masomo ni magumu, yes, lakini nafika mahali mtu anasikia kwamba ni kama atatorokea masomo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hili shina kuna maongeo inafaa ufujue huyu mtu zile baraka zingine anaomba, unafaa kumwambia kulingana na grade yako dada, wacha kusumbuka na hii mambo. Hii mtoto hata akipatikana na gari kwa barabara, mtoto unasikiaga venye kuna kuaga ati mtoto kama ule wangu Samueli apatikana na gari kwa Prado, atashikwa na polisi na baba yake atastakiwa na atalipa faini kubwa sana. Why? Gari imepewa mtu mwenye hafai kwenda nayo. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho kuna mambo nataka tuende tukijua kama washirika ya kwamba mimi level yangu ujuage ni hii. Kwa hivyo nikiwa hii level inabidi tu upewe chakula na uangaliwe kama katoto mpaka wakati utakuwa mkubwa. Ndio sababu ikanisa na watu wengine wanang'ang'ana na maombi na mambo mengine wanaomba hawapati, inawagharimu hata kuondokea kazi ya Mungu. Why? They are in baby class, they are in playground na wanadai maploti zao na wanadai manyumba zao. Hawajafika hata class yetu atishwe na KCPE. Aje form 4 atishwe na KCSE. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu inabidi wafanye nini? Waondokee kazi ya Jehova na waondokee hali ya wokovu. Bwana asifiwe. Ulize your neighbor, uko grade gani wewe? Bwana asifiwe. Hii ni uko grade gani? Ndio sababu nakwambiaga ukufi haraka, sababu unakufa ukiwa grade 1 uende wapi? Umefanyia Mungu kazi gani ama nchi ya Kenya? Haleluya. Ukijua ile grade yuko usumbuani na pastor. Kuna grade unaweza kuwa nguo kupata iwe ni shida. Inabidi tu mchungaji ama dunia ijue venye itafanya upate nguo. Grade yako haikubalishi hata upewe pesa uendee nguo. Inakubalisha mzazi ashughulike venye utapata nguo. Kwa hivyo wewe ni mtoto na huwezi gawiwa mambo makubwa kama nguo bado unanunuliwa. Bwana asifiwe. Lazima hiyo mambo tuangalie. Haleluya. Na mambo iwe mazuri. Na ulize your neighbor, wewe unasikia kama uko level gani? Hii ni Bwana asifiwe. Ukisikia ile grade huko, si unaona ile mambo una qualify kuomba? Bwana asifiwe. Si unaona ile kuna ile mambo una qualify kuomba, ingine wachana na until you get grown up, mpaka ukue na ukue mtu mkubwa. Maandiko inasema kitabu ya Yohana. Yohana 8:32 inasema. Yohana 8:32 inasema hivi. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mtafahamu kweli. Kwa hivyo Wakristiano hazo Emmanuel mahali tumefika, ndio ni tumetoka mbali, ndio ni tumetoka mbali. Na ni mbali tunafanya nini? Na mahali imefika sasa, maandiko inasema hivi. Na hii ndio sasa topic ambayo inaanzia leo mpaka itaisha wakati wa Mungu ukifika. Inasema hivi, na nirudie tena, Yohana 8:32. Tena mtaifahamu kweli. Kwa hivyo mtu wa Mungu lazima ifike mahali ndio aelewane na baba yake zaidi akiwa mbinguni, ndiye Mungu, na ndio aweze kufika agasa juu na kutumika zaidi na kubarikiwa zaidi. Ni lazima afike mahali yeye mwenyewe atake, na ifike mahali atake kufahamu kweli. Ni sababu kweli ndio imebeba kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hivyo ni nini kinawekaka mtu huru?
Ukweli.
Ni nini kinaweza fanya mtu apone?
Ukweli.
Ni nini kinaweza fanya mtu ainuliwe?
Ukweli.
Ni nini kinaweza fanya boma ya mtu ibadilike?
Ukweli.
Ni pasta? Yeah? Ni kanisa fulani? Lazima sasa kila mtu haswa katika hili shina la Emmanuel, na wote watanisikiliza kwa mitandao, ifike mahali wewe mwenyewe utake kujua kweli. Sababu ukijua the truth of the gospel, the truth of it, ukweli wa hii neno, hii ukweli ndio inatengenezaga boma, ndio inafanyaga mtu awe tajiri, hii ndio inaletagia mtu gari, hii ndio inaletagia mtu ploti, hii ndio inavurutaga mzee hataki kusikia Mungu, anajikuta kwa Mungu.
The moment mtu mmoja ametokea akataka kufahamu kweli, nayo kweli akiijua na akiishika itamset free in life. Unajua kwa nini wasikilizaji wengi sasa hivi wanasumbuka na wanateseka wakisema nchi iko, nchi iko, sijui rais alituahidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuliambiwa kitu yenye unafaa kujua individually ni ukweli wa mambo venye inaenda. Tumefika hapa, tuko wapi? Bwana asifiwe. Utakapofahamu kweli, nawe utakuwa huru, nawe utakuwa free. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli wa hii mambo, ukweli wa kiboma, ukweli wa kazi, ukweli wa kikanisa. Ukiwa umeokoka, unapojua ukweli, hautakuwa stressed around this world.
Amen.
Sababu ukweli si ndio huu. Unafuata. Haleluya. Na mahali kuna kweli kunaweza kuwa na uongo. Kwa hivyo katika habari ya Mungu ni ujue kweli wewe mwenyewe. Hii ndio kweli. Hii ndio kweli. Mchungaji akikwambia ufunge 40 days na usikule, sio ni kifo? Eh? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Hiyo ni kuwekwa huru ama ni kuuawa? Bwana Yesu asifiwe. Utaifahamu kweli sasa, nayo inaweza kuweka mtu huru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kenya kitazidi kuweka watu huru, boma huru, nchi huru, mambo yote huru, sio mambo mingi, ni kujua ukweli wa mambo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eni, na hapa inasema kitabu ya Yoshua 1, Yoshua 1, Yoshua 1 mstari wa 10. Yoshua 1 mstari wa 10 inasema hivi. Yoshua 1 mstari wa 10. Ndipo Yoshua akaamuru maakida. Maakida ni viongozi watu wa Mungu, wa watu. Maakida wa watu, akisema, piteni kati ya matua mukawaamuru hawa watu. Haleluya. Mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto Jorodani. Haleluya. Hii mambo niliongea sana kabla tuchaguane. Na nikaambia watu kuna ng'ambo tunaenda, kuna mto tunavuka. Haleluya. Na mnakumbuka tukiombea nchi sana, na tukiombea hasa uchaguzi uliokuwa mbele yetu last year mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema ati Mungu akatuambia sisi watu wakubwa, sababu watoto hawanaga ID. Tulikuwa tunaombea nchi, tulikuwa tunaiombea tukiwa watu wale wakubwa, sababu watoto wako shule, watoto hawana ID, labda wakule university na wenye wamefikisha zile miaka. Hapa ni watu wazima wanaambiwa fanyeni tayari vyakula. Viongozi ama makida, makida ni viongozi wa Waisraeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni viongozi wa watu. Fanyeni tayari vyakula. Na mnakumbuka tuliomba kabisa, tulijiachilia Jehova, tukainua maibada, nchi yetu iwe na amani. Mungu atupe kiongozi mwenye anatokana na yeye. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa anatuahidia, ni kweli, tukifanya hivyo mpaka tupate yule kiongozi anataka tupate akiwa mbinguni, nayo ng'ambo ingine tukifika mambo yetu itabadilika. Haleluya. Ama Mungu hakutuahidi hivyo? Si alituahidi hivyo ya kwamba tuombe na tufanye vyakula tayari? Ni kusema watu wakule chakula cha rohoni. Hapa Mungu hakusema watu wadae chakula wakule sana mukimo na gwashi na zile chakula za kinyumbani. Mungu aliamuru tuombe, na ni kweli tuliomba, tulikula chakula ile tamu ya fasting, tuliomba sana na tukafika mahali tumefika. Mungu akatuahidi pande ile ingine, tukifika pande ingine ya Jordan tutaenda tupate mambo mazuri kule. Haleluya. Na ni kweli siku 3 zikaisha na huo muda ukaisha, na ni kweli tukajipata na government, tukapata serikali, na mpaka saa hii tuko nayo inazidi kuendelea na kazi yake. Kuna kitu hapa nataka kuwaambia watu wa Mungu. Tulipopata serikali, tulipopata kuchaguana na mambo ikaisha, kuna watu na wao hawajuagi kweli, hawajui nini sasa kinaendelea hata saa hii. Haleluya. Na hawajui wafanye nini. Wengine ni kelele, hatutamchagua, si uombe kwanza ukue uhai wakati huo. Nani alikwambia kuna mtu unachagua akuletee pesa ati mahali? Nani alikwambia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana. Kwa hivyo tulikuwa after hiyo kazi yote ya kuvuga, Kula na kunywa na kujiachilia Mungu. Sisi kama watu wa Mungu, sisi kama watu wa Kenya, haleluya, tuweze kukubalishwa na Mungu kufika katika nchi ile after kuvuka Jorodani ili tuingie na tumiliki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nchi awapao Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Na hapa ndipo tuko watu wa Mungu. Na hapa ndio nimesema Emmanuel, Mungu ako ready tujue ukweli.
Amen.
Ukweli tuset free. Sababu hapa tulipoambiwa tutamiliki, ni kweli tulivukishwa, ni kweli tulichaguana, ni kweli wewe uko hai, umepona, maisha imebadilika. Haleluya. Sasa kumiliki mambo ndipo kibarua iko. Sababu hakuna plot utapewa bure na mtu. Hakuna nyumba utapewa bure na mtu. Hakuna mtoto anasomaga bure. Mtoto wetu serikali inasomesaga watoto wetu na revenue. Inasomesaga watoto wetu na zile pesa tunakatwa kwa revenue. Unanunua chumvi unakatwa, sukari unakatwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio sasa kumiliki mambo. Na hapa hii kanisa mshike na muelewe, na hapa mtanisamehe, na hapa ninajua mtanisamehe. Hapa kuna kibarua ili kuingia na kumiliki. Kwa hivyo hata kama walivuka Jordan na Mungu alitarajia waingie, na tushaingia tayari, tuko tumevuka ng'ambo ya Jordan. Sasa kazi ni kumiliki. Tunapoamua ni kumiliki, na unapoamua we kama mshirika kuna mambo unataka kumiliki na ingine haiko kwenu, hapo ndio unajuaga kucha za shetani ni gani. Na ndio sababu unaona watu walikuwa wanafikiria tukipata the government yenye tuko nao. Na mimi yenye nafurahia ni ya kwamba urais tulipewa na Mungu na government yake. Mimi najua rais alipokuwa anachaguliwa kuna mafikira alikuwa nayo kwa sababu ya nchi ya Kenya. Kuna ajenda zake alituambia, na kuna ile mambo ambao Mungu ameweka ndani yake, ama yeye ana plani kama rais na government yake kufanyia nchi. I know that. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio najua. Na ako na lengo yake, na lengo yake na Mungu. Ni sababu akiwa rais kuna hii Biblia pamoja na wengine walichukua juu na wakaapa watatumikia Wakenya, walinda katiba na watafanya ile mambo inafaa kufanywa. Sasa mtu wa kutoka nchi hii si watakutana na Jehova? We, nchi haitezagwi. Ukitesa nchi hakuna mtu anadumu muda wote. 80, 90 years lazima uvaketi na uende. Kuna mwenye dunia, kuna mwenye nchi ya Kenya, kuna mwenye binadamu, na wakati wanalia Mungu anasikiaga. Sisi tunaombea serikali mema, mipango yetu tunaiombea vyema. Bwana asifiwe. Chenye tunaomba ni ya kwamba serikali isikubalizwe kuombeshwa sanamu. Haleluya.
Amen.
Isikubali kupotezwa hata kidogo. Wafuate mwendo, wafanye mambo yote ambao hata kama tutaumia. Unajua hapa ndio nataka kuelekea. Hapa ndipo nataka kuelekea. Kuna watu wanapokuja katika shina kama hili, hapa shina hili watu Mungu hufanya miujiza, Mungu huponya na Mungu huinua watu. Lakini kama kuna kitu washirika hawatakagi na watu wengi wameokoka, na siongei tu Emmanuel, nasikika mbali mpaka kwa mitandao. Nataka kusema namna hii, watu hawatakagi gharama. Na ndio sababu unaona unabii wa hii kanisa, unabii wa hii kanisa unakuanga unabii wenye unafaa. Usiende, si unabii unaenda zaidi ya mambo. Haleluya. Na watu wengi katika ulimwengu wa roho wanatakaga nini? Wanatakaga huduma sana na kusikia kwa mnabii. I want to tell you the truth. Mnabii atakutabiria nini hapa? Gari, shamba, whatever. Mnabii hapeanagi shamba. Kuna watu wanasemaga niliingia kwa hiyo kanisa nikaanza kufinyika. Eni sababu unataka kutolewa pesa wapi na Njoroge? Unataka kutolewa mema wapi? Mimi unaleta kwa kwangu kama mtumishi wa Mungu. Wewe ni kiongozi wa boma yako. Wewe ni mzee, wewe ni mama. Nikwambie sasa ni kuomba, ni kujinyima. Haleluya.
Amen.
Finally after all, kuna kupanda kwa Mungu ndio siku moja uvune. Haleluya. Kwa hivyo the moment Kenya yetu mahali tumefika na tunazidi kuendelea, usikae kwa nyumba hivi ama ukuje kanisa kama hii ukae hivi, ujikunje kona ile, alafu expect kumiliki. Hutamiliki. Hapana. Na ukikosa kujichunga utazeeka kama watu wenu. Uliza your neighbor, umezaliwa kwa boma aina gani? Muulize umezaliwa kwa boma aina gani wewe? Si wewe ni mama. Si ulizaliwa mahali?
Ulikuta boma yenu aje? Kuna ng'ombe? Kuna kuku? Kuna gari ngapi? Ulikuta wazazi wako wakiwa wamenunua ploti ngapi? Angalau wakugawie mbili. Kitabu ya Malaki inasema tokea siku za baba zenu mmeniacha. Kitabu ya Malaki 3 pale inasema kutoka siku za baba zenu mmeniacha. Na ndio sababu nilikuambia wakati mwingine jiinulie madhabahu hapa, ujiseparate na watu wenu, uweze kushughulikia kazi maisha yako na ya watoto wako. Otherwise ukienda na lineage ya kwenu utafuatana nao, utafuatana nao na finally utaishi tu kusema Yesu asifiwe na Bwana ainuliwe. Kumiliki ni kazi inafanyagwa. Na nikakwambia wewe sababu huwezi rudi shule ukasome ati uende university ukaajiriwe mwalimu daktari. Hapana. Wewe sasa ile masomo umebakia ni ya kusikiliza madhabahu. Ni ya kupanda. Na mizoea ya kupanda hapa kuna kwa kuchuku sababu kuna watu wanafanyaga mahesabu imeenda kukuliwa na pastor ndio. Ndahanda niwe wathi kuria ndimotoraga piu. Na kura kaza hizi kondomu liachilia hapa. Zilipotolewa fungu yenye inafaa kutolewa ipewe ipewe. Kuna fungu inatoagwa za 10 za whatever. Hiyo ingine nilienda kuishughulikia. Si unasikia ule alileta soda na keki jana. Kapona mguu. Ilienda kwa tumbo ya nani? Ilienda kwa tumbo ya nani? Kwa nini hakusaidiwa kupelekea mtu mwingine hapa kwa barabara? Nilikuja nikakaa hapa chini, nilikaa tu hapa chini. Alifanya fanya kazi pale. Alafu akatokea akakuja na hiyo chupa na hizo keki. Mimi bila kujua mtu ni mgonjwa, si nikakula na nikaimeka kwa tumbo. Kumbe mtu mwingine pande nyingine ameenda gharama. Amemiliki uponyaji.
Amen.
Haleluya! Hii habari ya Mungu imefichwa. Ukweli Mungu anasema ujue umefichwa. Ukweli. Wakati mtajua ukweli, mtakuwa huru. Ukweli kuweka ndani yako na ushike, itakugharimu sana. Eni, mimi nataka usiku unaomba maombi yenye haitajibiwa. Bwana asifiwe. Sitaki uende wakati mwingine kununua nguo zinafanya uumize watoto. Niliona mama fulani na nguo inakaa na ni 5,000 na ndio uko nazo, ukanunue nguo. Ati siishe ndio ututise sana. Utafukuzwa na mwenye nyumba, utalala njaa. Lazima ujipange na ukweli. Bwana asifiwe. Sababu Kenya kuna watu saa hii wanamiliki bado. Kuna watu saa hii wanajenga magorofa. Kuna watu saa hii wananunua magari mapya. Kuna watu saa hii wana negotiate plot mahali. Kuna watu saa hii gari zinapeleka mawe kwao. Na wewe sababu unajua pengine uko playground kwa hii kanisa hivyo tumesema, ama uko grade 1, haujachelewa. Haujachelewa, ni mambo mengine utafanya ikuumize lakini ikusaidie. Nilikuta hii kanisa kuna watu wengine wanakuja, they are good praise and worshipers. Praise and worshipers. Wakishika microphone wanapeleka kigoso hata wewe unashangaa. Wengine wakishika hii ya worship, wanatupeleka watu wako chini mpaka laini zinateremka zenyewe. But finally tukiendaenda hayuko church wenye anatuongoza sababu ya yale mambo anapitia. Kwa nini apitie na bado ni praise and worship? Sababu hajaiambiwa hiyo laini ni hiyo. Hiyo ni hiyo. Si ya kigoso ni kigoso. Tukigosa hivi tusifu kwa hii kanisa na turuke. Kuna malaika anasukaga na anasema ameachilia uponya. Watu walikuwa wanaumwa na mifupa wasapona, migoko wasapona, nini wasapona. Hey, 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 hiyo mambo yote. Haleluya.
Amen.
But finally Mungu anakuambia Isaka ndiye huyu namtaka. Watu wengine hiyo wanaweza kusifu, kuworship, kwanza praise team na worship team wasipojiadhari na lazima wajipange. Na ndio nimetumikia Mungu. Na naruka kama na hiyo nenda hiyo church kufanyiza kipawa kazi. Ngoja nikwambie mshahara ya kipawa unalipangia tu, unalipangia kwa huku tu ndani. Aki nilisifu nikapona. Aki Niliworship mpaka nikatoa jasho nikasikia kuna mambo imebadilika. Ibrahimu naye anaambiwa na Mungu, nataka kukuinua, kukubariki kama nyota, kama mchanga wa ziwani. Give me your son. Enda mlimani ukaniabudu na mtoto wako. Chukua your Isaac. I know you have only one boy, Isaac. But wewe na yeye ndio mambo ikabadilike. Mimi nataka niwaambie ukweli sababu hata nikiuficha sijisaidii, sitajisaidia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Uliza your neighbor amefikisha wapi mambo ya kupeana na Mungu katikati yake na Mungu. Yeah? Na hasa ukisikia mama anakuambia siendagi chachi mahali, urafiki wake anza kukata pole pole kama hutaweza kumwambia kuje chachi. Unaona mama hadi church ama mtu hadi church? Ukiwa rafiki yake hakikisha amuendi sana. Kama hutaweza kumbadilisha kwa haraka, kama hutaweza kumbadilisha kwa haraka, haleluya. Tafika mahali ukate ile urafiki. Why? Mtu haendi church hatumikii Mungu, ako na uwezo wa Monday asubuhi kukuletea shida zake zote. Mtu anakuja kwako anakaa chini kwa nyumba asubuhi saa 2 hata haijafika na anaanza kukuambia yenye anapitia. Wewe upiti? Wewe upiti? Sijalipa nyumba, watoto nini, bwana yangu nini? Ndio kumiliki mambo ingine lazima tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hii kanisa kuna watu niliambia kama hukuweza kupata ile ibada ya kondoo kama ile Ibrahimu aliitishwa. Kama hukuweza kupata hiyo kondoo ya kujitenganisha na kama hukuweza kuipata ikiwa yote. Nikakwambia mtu wa Mungu, kuna wenye wanaweza enda mbio sababu mbele yako sababu ya uwezo wao, lakini wewe nikakwambia kanyanga pole pole. Na nikajua hiyo kibarua tena ni kigumu. Hebu nione mwenye anaendelea na kitabu yake vizuri. Hebu nione. Katoto kako pale ni kama mama fulani. Anainua mikono juu. Hebu nione mtu anaendelea na kitabu yake vizuri. Ngoja niwaambie sababu mimi mnabii wa Mungu, Mungu hatabadilika. Atakuwait hata kama uko na 60 years mpaka utafanya hivyo. Uliza hiyo neighbor sasa ako na miaka ngapi? Hebu muulize sasa ako na miaka ngapi? Roho ya kwenu kama hujajitenganisha niyo maroho. Angalia Ibrahimu angalia. Mungu nitajuaje nitakuwa mtu baba nitakuwa mwingi kama nyota, nitakuwa aje kama mchanga wa ziwani. Niletee ng'ombe wa miaka ngapi? Ndama ya miaka 3, mbuzi ya miaka 3, kondoo ya miaka 3. Najua. Haleluya. Wengine walisema ni nyingi, ni nyingi mchungaji. Wewe hutaki kupewa nyingi na Mungu? We hutaki nyingi? Unadhani plot Nairobi inafikisha pesa ngapi wewe? Yeah? Ama hapa Mwihoko? Unaona hii ukweli nakufunza. Hii ukweli lazima ushike. Na maana inasema wakati tutajua kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati tutajua nini? Tena mtaifahamu kweli. Mtakapofahamu ukweli, mtakuwa free in life. Mtakuwa free kipesa. Yaani ukuwe na pesa, ukuwe na mali, ufike mbinguni pia. Unajua sasa naongea mama, dada naongea hivi sababu wale watu niko nao kanisani wameokoka. Si wa Yesu ni Bwana kwa hii kanisa wenye wako wameokoka na wanaelekea heaven. Na sitaki mkufe kama Lazaro. Lazaro alienda huko akiwa maskini. Alienda huko akiwa anasaidiwa na anapewa. Tena nipa wewe hapana, mwambie wewe hapana. Siku za leo mwambie wewe hapana. Haleluya. Wewe lazima ukatae kabisa. Haleluya. Wewe nataka siku moja ukatuonyeshe kweli tulikuwa tumeandamana na magari hata yako ikiwa ndani. Nataka siku moja ukienda shughuli zako uwe ukuje siku moja uwe unaingia kwa plot yako ndani. Wewe na watoto mnajifungia huko.
Amen.
Na hii mambo itafanyika namna gani? Wakati utajua ukweli.
Amen.
Na utakuseti free in life. Nimerusha vitabu, nisema watu wana vitabu. Nikasema hata 10 bob inanunuaga chungwa. 10 bob inanunuaga chungwa. Kama itabidi uinue ibada mambo ibadilike kama Ibrahimu na wengine akina Suleimani, kama itabidi ufanye hivyo, na kwambia itabidi ufanye.
Amen.
Na Mungu akisema mambo ya sifa no is enough to me now. Utasifu tu atazidi kufurahia, lakini kuna wakati atakwambia sikulagi mchele tu.
Nahitaji nyama, nahitaji chapo za brown. Utamforce mchele? Kuna wakati atasema nahitaji nyama choma. Kuna wakati atasema nahitaji hiki. Na akisema amesema. Lakini Wakristiano mnasemaga mchungaji ni venye tunakosa. Nikakuuliza, sitendi babu inanunuaga chungwa. Ndani ya chungwa si kuna mbegu? Ukizitoa vizuri ukauza zitamea. Na kwa nini unacheza na 10 bob? Eroda, wewe umefikisha wapi Eroda wangu? Unajua mwezi wa 8 pale itaiziza hizo vitabu vile mnaandikaga. Na nakwambia ni kazi gumu. Ni kazi gumu. Bwana asifiwe. Ndio kumiliki mambo ingine ni lazima uishughulikie, lazima uipadie. Haleluya. Lazima ujiinulie maibada maishani mwako. Na kama we mama ndio umebeba baraka za kwako, ndio utafanya mzee maisha yake ibadilike. Wewe utajituma venye hujaiona. Musa bibi yake ndiye alijituma Zipora, na akaweka bwana yake uhai. Na mabwana zenu wanamwachiaga 200 asubuhi, mnaanza kuteta hasitoshi. Ni Mungu anafanya uachiwe 200. Unataka 10,000 zitoke wapi? Umepata nini kwa Mungu ndio uachie 10,000? Huyo mzee hata hajapeleka mahali. Ai ai.